Sio?
Angalau hata mimi nisikie nikaa niko within.
Uko within bila shaka.
Let me just say hi. Let me just. How are you?
I'm nzuri sana.
Habari zenu? I am telling you, your music is just so dope. Thank you so much.
Thank you.
That exhilarating performance.
Thank you.
Habari yako?
Nzuri sana.
Juma Tutu.
Au sio?
Eh?
Mambo namna gani?
Habari, salimia, salimia.
Hamjambo hapo mlipo nyumbani? Mko salama?
Nice. So I'm hoping you're. Can you hear me with this mic? Live. Okay. Please. Niambie hawa ni nani? Kidogo kidogo, just tell me your names. You can use the mic.
Yeah.
Okay, tell us.
Kidawa. Kidawa Juma.
Okay.
My daughter. My daughter.
Ah, this is your daughter.
Yes.
That is another story for another day. Hey, what's your name? Okay. What's your name?
Ted Mwangi.
Uh-huh.
Ajabu Norris.
Ati nani?
Ajabu Norris.
Ah, nimesikia Norris Chuck. Sawa.
Mad Max.
Mad Max.
Ah,
Oh, asante sana. Thank you for coming on theTrend.
karibu.
Nimeshukuru sana. Juma Tutu, nimefuata your story from the longest time and I'm not going to take you way back.
Yeah. Yeah.
Wacha tuanzie 2013. Si ndio?
2013. Yeah.
Sasa ile uliamua ya kwamba own composition is your thing.
Yeah.
So how has it been now since 2013?
Well, imekuwa, I hope you can hear me.
Yeah. Okay, sorry.
Yeah, ama yeah. Imekuwa tough kwa sababu unajua with zile regular gigs ambayo ilikuwa tukicheza other people music, tunaita covers, watu wamezoea kwa mabars na restaurants, so we used to get a lot of gigs, lakini hii ilikuwa decision ngumu sana kuamua kwenda my own composition.
Yeah.
Haijakuwa rahisi, lakini naanza kuona yale matunda sasa, kwa sababu the past kama 3 years nimekuwa nikipata gigs na za kuitwa kucheza music yangu mwenyewe, so sija regret.
Yeah. Yeah.
Safari ni ngumu, lakini I'm enjoying it.
Upo.
Nipo
Alafu umeongea it has been a bit hard, lakini huu mwaka umeanza vizuri, Juma. You have been, I can see you, I know Captain Terrace, mara tunakuona Jay's Fresh.
kabisa, nashukuru Mungu. Yes,
Alafu ukapanda ndege ukaenda Tanzania to the Cannes Festival.
au sio? Kabisa.
Yo, you need to tell me how that was.
Asante. Kabisa, ilikuwa tamu sana, lakini kama alivyosema ni consistency, persistency, unajua a lot of perseverance.
Yeah.
Ukianguka unaamka, unatolewa nje ya game, saa nyingine unapambana, lakini with time unaweza kuona matunda yanaanza kutokezea.
Okay.
So nimeanza kupata recognition from outside Kenya, outside Africa, na nafikiri polepole tu tunaelekea vizuri.
Yeah. Yes.
Kama ulivyosema, this year tumekuwa privilege kwenda Tanzania. Kuna festival nyingine tena Tanzania tunaenda Oktoba, na kuna nyingine nyingine hapa siwezi kuzitaja kwa sababu ya ile maneno yametokezea.
Okay. Yeah.
Na kabla nisahau, ningependa sana kuomba mashabiki wetu msamaha sana, hatutakuwa Sunday kwa ile Swahili brunch.
I know mbona, okay, I understand the whole corona situation, but how do you feel about it?
Na
Najua ulikuwa umejitayarisha vizuri sana, your band members, I mean, you were so ready for Sunday.
kabisa tulikuwa tumejitayarisha, lakini usalama wetu na Wakenya wengine ni muhimu zaidi.
Yeah.
So tukapima maji na unga, tukaona wacha tu postpone hii hadi wakati ufaao kama tukiagizwa na serikali. Naam.
So najua imekuwa, wacha tuseme miaka 19, 20 tangu uanze muziki.
Naam.
Sasa lile gari ambalo ulikuwa ununulie mpenziwe, lakini hauko na pesa, ulinunua?
Nilinunua akatesa nalo, akaishi nalo, alafu tukaliuza tena.
Ah, jamani! Lakini gari ulinunua.
Ilinunua kitambo sana, nashukuru Mungu. Unajua wakisema ukiimba kitu ama ukisema, ukitamka kwa moyo wako na ukibaoni kwa ulimi, kitafanyika tu.
Yeah.
Sasa nilitamani ile gari sana wakati huo, na nashukuru pia nikaweza kuwa na hiyo gari, nikaweza kuwa vile vitu vyote nilikuwa ningetamani kuwa navyo. Kwa hiyo lakini msichana hakurudi kwa bahati mbaya.
Are you serious? Lakini sasa huyu msichana alitoka wapi?
Aliinuliwa ndege. Huyu sasa, huyu my daughter huyu.
Yes.
Ndio matunda ya ulitoka wapi?
Yeah.
Kwa hiyo mwenye alinunuliwa gari.
Hapo ndipo ulitoka.
Hapo tu.
Okay. How has it been, traveling with your dad, making music with your father? And how old are you, first of all?
I just turned 18 last week.
Oh, yeah? And is it like a full-time thing with your dad?
No, sometimes I have school, so I stay at home. Sometimes I go with him, gives me 2-3 songs. He encourages me a lot, a lot.
Okay.
So he's my first supporter. He's my mentor. He's my everything. He's just everything to me.
He's your everything.
Everything.
Okay. That's so nice. So, sijui naongelesha nani? Nani anataka? Chuck. Chuck.
Chuck Norris.
Niambie.
Okay, so I want you to be very close to the mic. Uniambie how your experience with the Swahili Jazz Band imekuwa and how long have you been here?
Okay, mi nimekuwa kwa Swahili Jazz for 4 years now. This is the fourth year. Na imekuwa challenging, of course. Mwaka wa kwanza band kidogo ikavunjika, alafu tukarudiana tena, but imekuwa, naona tunaendelea vizuri sana, na this year, God willing, mambo itakuwa mzuri sana.
Yeah. Okay. All right. And for you? Nani mdosi hapa? Tumia mic. Nani mdosi? Na kama Juma ndio mdosi, what kind of boss is he?
Yeah.
Accountant.
Ah, unda accountant.
Wow, I have the face of money. Thank you.
It's fine. So how is he? Is he a good boss?
He's fantastic. I've been with him, I think, 10 years.
Okay.
Actually, he's the first major artist I ever worked with. Yeah, ndo alininoa sana sana, brought me to the industry. So I really have a lot to give thanks to him too. Yeah.
Okay.
Yeah.
So let me ask a very interesting question. Nakumbuka nilimakinika sana ulipotufunza kwamba jazz si aina ya muziki ila ni jinsi unavyocheza muziki.
Yeah. Na.
Lakini kuna aina zingine tofauti huku Kenya zinatambulika sana na vijana kama gengeton.
Naam. Naam.
Hisia zako?
Naam. We kwa kusema kweli, muziki in general mimi nasema ni kama fursa ya mtu kujieleza, kujiexpress, na sio lazima mtu azungumze lugha ninayozungumza mimi. Kwa hiyo mimi na appreciate music yote.
Yes.
Nikiona gengeton watu wanafurahia, hata mimi kusema la kweli kabisa kuna some gengeton music mimi napenda.
Oh yeah?
Sio yote, kwa sababu najua hata mimi pia katika maisha yangu ya muziki nimekuwa nikiinteract na wazee na vijana. Sasa niko na relationship nao wote na understand.
Okay.
Na yeah, mimi sioni ubaya wowote isipokuwa kusema la kweli, kama mtu mzima, kama mzazi, ningependa waangalie content kidogo.
Yeah. Kweli.
Niko na issue tu na content, lakini music the genre, yeah, content tu, content.
Yeah. Okay. Sasa, but it's fine.
Personally.
I needed that opinion.
Yeah.
Alafu najua you're still doing your own composition na nakumbuka wewe ni rafiki sana na Nameless, ndio?
Sana.
Haujai kaa chini kijana, let's do a collaboration maybe, no?
Tufanye kabisa. Jamaa wengi wameniuliza, hata si Nameless peke yake, lakini naweza kusema time.
Okay.
Ni time tu. As much as inaweza kukaa ni muda mrefu, lakini unajua katika maisha yetu ya muziki watu wanaona tu muziki, lakini watu kuna maisha mengine tunaishi huku nyuma, tunapitia matatizo na mambo mengine, changamoto hapa na pale ambazo zinafanya mambo inakuwa mengine ni magumu.
Yeah. Yeah.
Lakini ningependa sana kufanya collab na mzee mwenzangu yeye na wengine, na hana shida, time, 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 time.
I know. Yes. Time. Tafuta time, by the way. All right. Tukimalizia, nakumbuka one of the tagline hapo Cannes Studio, si Cannes Studio, Cannes Festival ilikuwa maendeleo ni watu, sio vitu.
Naam. Festival. Naam.
Unakubaliana sana nayo. Alafu nani hao ambao wamekushikilia tangia 2013 up until now in this now journey of your own compositions?
Kabisa. Kwanza kwa zile swali la kwanza la kwamba maendeleo ni watu wala sio vitu. Tuliweza kuhamasishwa zaidi kwa sababu unaona ni kama vile hakuna resource ya maana zaidi kuliko resource ya mtu mwenyewe.
Ya watu. Yeah.
Kwa ujumla alimaanisha hivyo. Unaweza kuwa huna hela ama nini, lakini ubongo wako ukawa una thamani zaidi ya hela na madini. Kwa hiyo katika kujikomboa sisi Waafrika tunaambiwa tusifikirie sana oh sijui nini. Sisi wenyewe tayari ni resource ambao ni ya maana.
Okay.
Tukiweza kushambua zaidi tutaelewa zaidi.
Yes.
Na ningependa kushukuru swali la pili, watu ambao wamenishika mkono, siwezi kumsahau babangu pale, yuko pale Israel, mzee Albert Atias.
Okay.
Yeye ni baba yangu kabisa kimuziki, kwa sababu aliweza kunitoa kule nilipokuwa, akaninunulia vyombo vya band na akaniguide for over 10 years.
Yes.
So mimi mwita yeye ni babangu mlezi.
Yes.
Watu band members wangu kama Mad Max nimeketi naye karibu 12 years, Ted karibu 10. Unaona hiyo loyalty, hiyo wengine tunayumba yumba lakini tunabakia pamoja.
Yeah.
Kusema la kweli, bila wao nisingeweza kufika pale nilipofika.
Yeah, kuna. Okay.
Ingawa si ati nimefika, bado niko njiani, lakini najua we have to appreciate the little steps that we take.
Yes. Okay.
Naam.
Thank you so much, Juma Tutu.
Karibu sana.
Nimeshukuru sana kuja and your band is amazing. Tutabaki hapa after the show.
Asante sana. Au sio?
All right.
Au sio?
All right. So the fans, unfortunately, and we're so sorry, but his event that was supposed to be at the Memorial Park on Sunday has been cancelled due to unavoidable circumstances. But I'm sure utatafuta date ingine, si ndio?
Yes, the tickets are still valid.
Okay. Hata wale walikuwa wamenunua bado wanaweza.
Tunasikiza wale Tutaelewana nao kama mtu akitaka refund atapata, ama sivyo tutaweka zile tickets kwa sababu tunafikiria kufanya kitu kama Mei hivi.
Okay.
Kwa hiyo tutaifanya iwe kubwa zaidi.
Me.
Kwa hiyo wale wamekata tickets, usio na wasiwasi, tickets zenyu ziko safe na tutawatangazia siku nyingine tutakaofanya event.
Okay. Aya.
Naam.
Juma Tutu, juu mimi siwezi imba jazz, wewe unaweza fanya kazi yangu.
Naam. Ehe. Au sio?
Angalia pale utupeleke break.
Au sio? Basi mabibi na mabwana, tunachukua break kidogo, sende mbali, tutarudi tena hapa hapa kwa theTrend Live, au sio? Thank you very much.